Asifiwe. Tunaenda kusoma Nehemia 13, tutaanzia mstari ule wa kwanza. Na kila wakati huwa mimi nasema nikihubiri na wewe ufikirie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikihubiri wewe ufanye nini? Ufikirie. Kwa hiyo mimi nikiendelea kuhubiri na wewe ukifikiria, utakuta utajua kile Mungu anataka. Mimi sitaki ufanye vile nataka, ninapenda ufanye vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Twende tusome Nehemia 13 kuanzia mstari wa kwanza. Nehemia 13. Msomaji, Nehemia 13 kuanzia mstari wa kwanza.
Inasema, siku hiyo walisoma katika kitabu cha Musa masikioni mwa watu,
Siku hiyo walisoma katika kitabu cha Musa masikioni mwa watu,
na ndani yake yalionekana maneno haya yameandikwa,
na ndani yake yalionekana maneno haya yameandikwa,
ya kwamba Waamoni na Moabi wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele,
ya kwamba Muamoni na Moabi wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele,
kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji,
kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji,
bali walimwajiri Balaamu juu yao ili awalaani.
bali walimwajiri Balaamu juu yao ili awalaani.
Lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka.
Lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka.
Ikawa walipoisikia Torati,
Ikawa walipoisikia Torati
wakawatenga Israeli na umati wa watu waliochanganyikiwa nao.
wakawatenga Israeli na umati wa watu waliokuwa wamechanganyika nao. Bwana, ngojea hapo.
Na kabla
Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe hujashangaa ama hujaanza kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa wana wa Israeli walichukua kitabu, na waliposoma katika kile kitabu kwamba kinasema Muamoni na Moabi wasiingie katika kusanyiko la Mungu milele. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa Kenya kuna Muamoni na Moabi. Halo. Hapa Kenya kuna Muamoni na Moabi. Sasa unasikia walikuwa wameandikiwa kwamba wasiingie katika kusanyiko la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kama Muamoni ananisikia, anafaa apige magoti aombe msamaha, angalau Mungu amrehemu akaweze kuingia katika kusanyiko la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anasema hawa Waamoni wasiingie katika kusanyiko la Mungu kwa sababu hawakuwakaribisha wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaamu ili awalaani. Bwana Yesu asifiwe. Je, hapa Eldoro tulipofika ni watu wangapi wameajiri waganga superpower isisonge? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wameajiri waganga ili superpower isisonge. Na ndio maana unaona Biblia inasema huyu Muamoni na Moabi wasiingie katika kusanyiko la Mungu.
Na kama huyu mtu atakuwa katika kusanyiko la Mungu, ndio unakuta kanisa linakuwa na unakuta wachawi wako ndani wanatatiza. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie kanisa hakuwezi patikana mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale wa Moabi walimwajiri Balaamu ili wana wa Israeli walaaniwe. Lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa nini? Baraka. Hivyo hivyo vile tuko mahali hapa, kuna vile watu wametuma laana mahali hapa, lakini Mungu wetu akaibadilisha ikawa baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata mchawi akija kutoa sadaka kwa madhabahu haya, akifikiria atamaliza superpower, ile sadaka yake itageuzwa ikakuwa baraka kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hawa ndio wanatuzunguka, wanaajiri wachawi ili tusiendelee. Wengine wanatuangalia wanasema tunacheza. Wengine wanaangalia wanasema wacha tungojee watashindwa tu. Wacha niwaambie, kama Mungu ananipa uhai ninapumua, lazima madhabahu haya nitaihudumia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa nguvu ya kutembea na kuongea, lazima madhabahu haya nitaihudumia. Na hata kama nitaondoka, kuna Mungu ataleta mtu mwingine, sababu Mungu wangu hajapungukiwa na lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hawa watu walishangaa kwamba kuna watu wameandikiwa wasiingie kanisani. Hello. Unajua kuna mtu alikuwa anatembea huko nje akaniuliza, mtumishi, zile vitabu unasoma ziko kwa Biblia kweli ama unasoma storybook? Bwana Yesu asifiwe. Sababu yeye anashangaa zile vitabu ninasoma hajawahi sikia na ziko kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Muamoni na Moabi wameandikiwa wasiingie katika kanisa, na kama watakuwa kanisani ndio watatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vile Mungu wetu anasema hata akilaani, ile laana yake anaigeuza na kuwa baraka. Yeye analaani tufe, akilala akiamuka anasikia tunapiga kelele. Akilala akiamuka anasikia tunasifu. Akilala akiamuka anasikia matendo makuu ya Mungu yanatendeka. Sababu ile laana Mungu ameigeuza imekuwa ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Je, unawajua hao wa Moabi na wa Muamoni? Hakuna Eldoro watu ambao wanachukia kanisa. Halo? Hakuna Eldoro watu ambao wanachukia msikiti. Yaani wameambiwa wasiingie katika kusanyiko la Mungu. Kwa hiyo hata wafanye nini, hata wahubiri, hata awe mgonjwa muombee apone, hata kuja kanisani. Kupona atapona ndio. Sababu ile roho ameandikiwa kwamba asiingie katika kusanyiko la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wanatembea wakiangalia hii kanisa gani hii? Wacha nitaenda kuitingisha kidogo. Oh, hii ni nini hii? Huyu nani? Mtumishi gani yako hapa? Hao ndio wanazunguka Eldoro wakichunguza yale makanisa ya kiroho ambao wanamuomba Mungu katika roho na kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufunguke akili, tufanye mapenzi ya Mungu. Na ukiona unachukia kanisa, unachukia msikiti, ujue ya kwamba wewe ni Muamoni, toka huko. Na ukija kwa haya madhabahu, sema mimi huwa nachukia neno la Mungu sana, ili tukuombee rehema, Mungu akusaidie uingie kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Muamoni ni kumwombea rehema tu, hakuna mapepo, sababu huyo ni Mungu mwenyewe amesema. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Mungu mwenyewe amesema hawa watu wasiingie katika kusanyiko langu milele. Sasa ukimuona hakuna haja ya kufukuza pepo. Mganga akija kuokoka hakuna haja ya kufukuza pepo. Mchawi akija kuokoka hakuna haja ya kufukuza pepo. Ni kumwombea rehema wale watu wote ameua. Ni kumwombea rehema wale watu wote ametatiza. Ni kumwombea rehema wale watoto wote hawajasoma. Ni kumwombea rehema yale magonjwa yote ameamsha. Ni kumwombea rehema kuzuia baraka za watu. Halo. Kwa hiyo hata ukiona mganga amekuja hapa, usingojee kwamba nitafukuza mapepo. Halo. Kama atakuwa na mapepo yenyewe atajisema. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua hao watu, mtu ni mganga, ameroga, ameroga, ameua, ameua, mpaka amejiamini. Sasa kule kujiamini kwake ndio kuna mponza. Kwa hiyo ukiwa mtumishi ndio muombee, lazima awe amekutest. Unajua mganga anajiamini, kitu cha kwanza anajua kwamba chenye ninafanya kitafaulu. Na ndio maana niliwaambia, na sisi ambao tunamjua Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, lazima tujue Mungu anatakaje. Wacha nikupe siri. Halo? Nikupe siri. Unajua mchawi, mtu akikupeleka kwa mchawi, unajua ni nini inafanyika? Halo? Mchawi hata kuchukua wewe. Mchawi kama ataua mbuzi, atachukua nyama, atatupa chini. Aweka aseme vituko zake akitupa chini, ile nyama italiwa na paka na umbwa. Lakini yeye ameamini, nimepatia mizimu yangu, nimepatia miungu yangu. Lakini wewe ukiwa pale umeona mbwa akikula, umeona paka akikula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi ambao tumeokoka, chenye makosa yale makosa makubwa ambayo tunafanya ili mganga awe na nguvu, unajua ni yapi? Halo, mimi nataka nikufungue ujue kinachofanyika kwa madhabahu ya waganga na wachawi, na kile kinachofanyika kule, na wewe ujue vile utasimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huyu mtu amejiamini kiasi kwamba anaona hata kufa. Huyu mtu amejiamini kiasi kwamba haoni mtu atamtingisha duniani. Huyu mtu amejiamini kwamba haoni kama mtoto wake anaweza kufa. Wamechanjwa kuchanjwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekupeleka kwa mganga. Anapokupeleka kwa mganga, anaambiwa enda kwa lile duka ukanunue kitu na ulete. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile kitu amemganga amemtumana, huyu atakuja anunue. Halafu Alafu akipeleka kwa mganga, chenye mganga atafanya, atasema hii biashara ya huyu, hayuko kwa biashara. Halo. Labda amepelekewa tuseme majani. Sasa yeye anaapiza hii biashara kuanzia leo tunaimaliza. Hajakuja hapo mlangoni, amepelekewa tu picha ya duka lako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile wao ni wajanja, wao wanaapiza na wanatoa sadaka vile Balaamu alisema. Sababu ili hao watoto ni walaani, nije nilitengenezee madhabahu 7, kila madhabahu ndume, na kila madhabahu kuwe na kondoo ndume. Kwa hiyo kila madhabahu 7 kulikuwa na kondoo 7 na ng'ombe 7, ili wana wa Israeli walaaniwe. Ujue mtu hawezi kupeleka kwa mganga mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi pelekwa kwa mganga mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mganga akachukua tu kwa kitu pale dukani akaapizia kwamba biashara zife, na kweli biashara zinakufa. Ameapizia ufe, na kweli wewe unakufa. Na si ati wewe ndio ulikula ile nyama. Yeye alisema fulani fulani nampatia hii nyama, anapokula nampatia siku kadhaa afe. Halo. Wewe hujaenda kwa mganga wala ile nyama hujakula, lakini mganga ameamini kwamba amekupa nyama umekula. Na ile nyama ambayo ati amekupa umekula, ni mbwa amekula, ni paka amekula, lakini yeye ameamini ni wewe umekula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi ambao tunakuja kanisani, yale makosa makubwa tunafanya, badala tutoke nyumbani tukijua tunapelekea Mungu sadaka, kila mtu anasema wacha nipelekee mtumishi sadaka, wacha nipelekee mhubiri sadaka. Halo. Sasa kama mganga haoni mbwa, wewe unafaa usione mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka baraka kutoka kwa Mungu, usione mtumishi, ona Mungu. Ukiwa kwa nyumba, ambia Mungu, angalia wiki hii nimepata hii, naomba napoenda kuweka kwa madhabahu yako, naomba unikumbuke. Na ukija ukiweka kwa madhabahu, unafaa kuamini wewe. Unajua imani ingekuwa inaonekana, kuna watu ningewasimamisha hapa. Niwaambie, we, imani yako inasema umenipa pesa. We, imani yako imekwambia unaletea nani sadaka? Ningewasimamisha. Sababu kama imani yako inakuonyesha umenipa mimi, usingojee muujiza. Sababu huyu mganga kuna saa analisha huyu mbwa, na ile nyama analisha mbwa haina miujiza. Ila anaapiza na mizimu, hata mbwa akikula, hata paka ale, yeye ameamini chenye mwenye amepatia amekula. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Na ndio maana hao waganga wengine wameandikiwa wasiingie katika kusanyiko la Mungu. Kama mtu anaongea mwenzake anakufa, alafu mwambie awache hiyo akuje kanisani, na yeye anajigamba na hiyo. Halo. Akipost anajigamba na hiyo, halafu namwambia wacha hii uokoke, na anajua amefanyia waokovu mambo makubwa.
Ili afanyie mwokovu mambo makubwa. Shida ni hii nimekueleza. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Halo? Tunakuja kuzindua madhabahu ili Mungu ahudumie watu wake, si mtumishi ahudumie watu wa Mungu. Halo? Mimi nikiambiwa nikuhudumie, si nitakuhudumia vipi? Halo? Lakini lile neno Mungu amenipa ndio linakuhudumia. Sababu yeye amenituma nije nitangaze ukuu wake hapa ili wewe ufunguliwe. Kwa hivyo nataka hiyo imani yako uanze kuibadilisha leo. Ukiwa kwa nyumba sema, Mungu, nimepata hii shilingi 10. Angalia vile nyumba yangu imekaa. Hakuna kitu Mungu hajui. Muonyeshe, angalia vile nyumba yangu imekaa. Niko na hii shilingi 10. Naenda kuweka kwa madhabahu yako. Naomba unisaidie hivi na hivi na hivi na hivi. Na hiyo ni mambo ya akili yako. Haujaambia mwanadamu. Sababu hata vile umesema unapelekea mtumishi sadaka, hujaambia mtu, kwa akili zako umesema napelekea mwalimu mtumishi sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakikana hao Waamoni ambao wameandikiwa wasiingie katika kusanyiko la Mungu, na wameshika mbinu ingine ambayo inawafanya mioyo yao kuwa migumu. Na wewe unafaa kusimama na neno la Mungu. Wakishika majani wakiapiza, wakisema hii biashara ife. Wewe unapofanya biashara, wewe unachukua kwa hiyo biashara unapeleka kwa madhabahu ya Mungu. Unasema, Mungu, ninaomba ulinzi na utetezi kwa biashara zangu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unanielewa ama unasema tu? Halo? Vile ulitoka kwa nyumba, kuna wengine kwa akili zao walijua wananiletea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili yako kwamba unaniletea mimi sadaka. Kama umenipa mimi sadaka, usingojee muujiza. Sababu amtegemei mwanadamu, amelaaniwa. Na sitaki ulaaniwe ukiwa hapa Super Power Ministry. Kisa na maana, ukitoka kwa nyumba unasema napelekea mtumishi. Kwa hiyo unanipima maisha yangu na ile sadaka yako, unasema mtumishi nikimpa hii, hii inamtosha. Halo? Kwa hiyo ukishanipa kweli mimi inanitosha, lakini hakuna muujiza. Halo? Mimi nimekuja kukutangazia ili ujue mapenzi ya Mungu. Mahali popote unaposimama ujue Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningekuwa naweza ambiwa unataka nani abarikiwe? Kwanza washirika wa Eldoro kila mtu ningetaka awe na gari. Halo? Kila mshirika wa Eldoro ningetaka awe na nini? Na gari. Ili kama kuna huduma mahali, gari yangu kama imeisha mafuta, ninachukua ya mshirika tunaenda huduma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa vile ni Mungu anatenda, ni sisi tunapotoa sadaka zetu tujue tunatolea Mungu wala si mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niwaulize swali. Unajua kuna wengine usiapa kama hapa Super Power, usingoje kwamba kuna kitabu cha fungu la 10. Halo? Mambo ya kitabu cha fungu la 10 usingojee hapa. Mambo ya kitabu cha zaka usingojee hapa. Sababu sisi Tunataka utoe ukijua unamtolea Mungu, wala si mwanadamu. Na mahesabu ya kwako ni Mungu atapiga. Kwa hiyo chenye unatoa kama kinamfurahisha Mungu, utapata chenye unataka. Bwana Yesu asifiwe. Si ati nije niseme we dada, huu mwaka tangu uanze umetoa fungu la 10 miezi mingapi? Naona hiki kitabu fungu la 10 la kwako umetoa miezi miwili peke yake. Saa hii unadaiwa. We, unadaiwa fungu la 10. Hey, nadaiwa miezi mingapi mtumishi? Ulitoa miezi miwili huu mwaka. Kwa hiyo unadaiwa miezi 10. Halo. Huu mwaka unadaiwa miezi mingapi?
10.
Unadaiwa nini?
Zaka.
Zaka. Unadaiwa nini? Fungu la 10.
Bidi ung'ang'ane utoe.
Ile bahasha ulipewa ama uliota, uliwashia jiko. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Super Power Ministry hakuna vitabu kama hizo. Kitabu ni kimoja, kwamba maendeleo ya kanisa. Hayo maendeleo ni kwamba tunajua sisi wote si sawa, na ninataka katika maendeleo tuwe sawa. Na hiyo ni pesa ya kanisa, si ya mtumishi. Washirika wako na uwezo wa kusema vile wanataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, mtu amefariki na mtu akifa, saa zingine anakufa kama hakuna pesa. Tunaongea na treasurer, tunamuuliza uko na pesa ngapi? Sasa kila mshirika anafaa kutoa shilingi kadhaa. Yule mshirika ambaye hana anapewa hapa kwa hii kitabu cha maendeleo ya kanisa. Akishapewa yeye atarudisha polepole ili shida nyingine isije ikamkuta kama bado anadaiwa. Hapa tutaki kusikia kwamba kwa fulani walipeleka 10,000, kwangu wameleta 7,000. Wewe mwenyewe ukiwa kwako unajua washirika tuko washirika kadhaa. Kwa hivyo mimi ninangojea pesa kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Unapiga hesabu yako ukiwa kwa nyumba kwamba mimi kulingana na hili jambo ninangojea pesa kadhaa. Na sisi tukikuletea ile pesa hakuna chakula. Tunakupa pesa ikusaidie kwa mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama mtu atafariki, hata tukija mahali pale, ile sadaka inatoka mahali pale tunaacha kwa mji. Si ati watumishi wanachukua, wanajipa, wanapewa, wanaenda nayo. Ile sadaka hata kama ni milioni ngapi tunaacha kwa mji. Labda watu wa mji waseme, jamani watumishi, ngojeni ngojeni. Wawaambia shikeni mafuta. Hiyo ni sawa. Lakini ile pesa itatoka ni tunaiacha kwa mji. Sababu tunajua mtu akifa kuna madeni watu wanakopa ili kusukuma ile jambo liishe. Sasa we pesa imetoka, mtumishi umeweka kwa briefcase, umeenda nayo. Umeacha watu wakidaiwa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sababu unajua hao watu wa Amoni na wa Moabi wanajua kutoa. Huyo anaambiwa ng'ombe 7 na kondoo 7, hata ulizi.
Yeye anang'ang'ana kutoa sababu anataka watu walaaniwe. Na mganga anaposimama ili aangushe kanisa, hataambiwa atoe nini, ataenda kukopa atoe. Halo. Sasa na wewe unataka kubarikiwa, alafu ukitoka kwa nyumba unaona umepatia mtumishi pesa, alafu unangojea baraka. Ndio maana watu wengi wanangojea baraka mpaka wanakufa. Wanaanza kusema kanisa hili, kanisa hili, kanisa hili. Shida si kanisa, shida ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Mimi niko hapa nafundisha kila mwanadamu ambaye anasikia sauti ili Mungu amsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unasikia, hebu jiweke hapo kwamba wewe umeandikiwa, yaani kabila lako limeandikiwa wasionekane kanisani. Ukoo wa kwako wameandikiwa wasionekane kanisani wala msikitini. Kwa hiyo unakuta mwingine akikutana na mwokovu anasema mimi ni Muislamu. Akikutana na Muislamu mimi ni Mkristo, na ni mtu mmoja. Yaani anakimbia huku na huku, sababu aliandikiwa asiingie katika kusanyiko la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, huoni hao maajabu? Halo? Hebu angalia, umeandikiwa kwamba usiingie katika kusanyiko la Mungu. Sasa nani atakusaidia? Halo? Je, mnajua Moabi na nini Muamoni walitoka wapi? Halo? Mnajua? Halo?
Halo.
We, amsomi Biblia?
Hatujajua, hatujafikia huko.
Bwana Yesu asifiwe. Muamoni na Moabi ni watoto wa watoto wa Lutu. Na kila kitendo watoto wa Lutu walifanya ilikuwa ni laana. Na ndio maana waliandikiwa wasiingie katika kusanyiko la Mungu. Umenielewa sasa?
Amen.
Ama nifafanue? Mmeelewa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitendo Lutu alifanya, sio wacha Lutu, si Lutu alifanya, ni wasichana wake walifanya. Kilikuwa ni kitendo cha kumchukiza Mungu, na ndio maana waliwaambiwa wasiingie katika kusanyiko la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hivyo ukikaa ujue kuna watu wameambiwa wasiingie katika kusanyiko la Mungu. Hakuna kusanyiko la Mungu ambalo linasema mtu aibe. Hakuna kusanyiko la Mungu ambalo linasema mtu aroge mwenzake. Hakuna katika kusanyiko la Mungu ambalo linasema mtu auwe mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tupendane. Yesu akaja akaongeza nati, penda adui. Hapo ndio kuna shida. Wewe unapenda adui?
Muombee adui yako.
Yesu alisema mpende adui yako. Halo?
Halo.
Tusipende wale wanaotupenda. Hebu angalia ule adui yako unaambiwa umpende. Na hata ukimuona huko mbele mnakuja kukutana, unaanza shindwa, shindwe, shindwe katika jina la Yesu, shindwe. Na huyu unaambiwa umpende.
Halo, si tunaelewana kweli na nyinyi?
Tunaelewana kabisa. Tuko na wewe kabisa.
Yule adui yako ambao unamuona mbele unaanza shindwa shindwa shindwa, unaambiwa umpende, lakini bado kwa nafsi yako unasema ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kama ameandikiwa asiingia katika kusanyiko, hata usome Biblia nzima haji. Akiwa huko nje atasema hapo umesema ukweli, ngojea aje. Haji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome 4. Nataka niongeze ka kitu kadogo hapo, tuingie kwa maombi. Kwa hivyo chenye nakuomba, kama kwa ukoo wa kwenu unashuhudia mambo ya uchawi, unashuhudia mambo ya uganga, cha kufanya leo ni kuomba rehema. Halo, unajua ukoo wa kwenu vizuri. Kama unashuhudia uganga, kama unashuhudia uchawi, leo ni siku ya kuomba rehema ili Mungu akusamehe. Ukiwa kanisani ukafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukiwa kanisani, mimi nimeokoka, mimi si mchawi. Na ukiangalia kuna kazini yako babake ni mchawi. Kama kazini yako babake ni mchawi, utaepukaje uchawi? Halo? Utaepukaje uchawi? Kwa hiyo mahali kazini yako alitoka, hujua hata wewe ulitoka huko. Kwa hiyo hata ule uchawi bado uko nao, hata kama hujui kuroga. Halo? Kwa hiyo ujue kama wewe unahisi, yani unaweza hisi tu kwetu kuna mchawi, unaweza hisi tu kwetu kuna mganga. Leo ni siku ya kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua hao wachawi kuna wengine wameambiwa wasikanyage kanisani, wao na ukoo wa kwao. Halafu Mungu amekuchagua wewe uko kanisani. Halo. Ndio maana unajaribu kuokoka, unajaribu kufanya biashara, unajaribu kulima, unajaribu kufanya chochote, hakisongi. Sababu uko mahali ambapo walikuambia usikanyage.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo ni kuomba rehema ili Mungu akurehemu. Mungu akisha kurehemu, njia zinaenda kufunguka. Hakuna uchawi utasimama mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uchawi utasimama mbele yako, sababu Mungu atakuwa amesha kurehemu. Mganga akitaka kukulaani, ile laana inageuka na kuwa baraka. Amesema usinunue shamba, anashtukia ulinunua shamba na ukajenga, unahama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alisema usinunue shamba, anashtukia ulinunua.